Shule hii ni nzuri sana na wanafunzi wamefanya vizuri sana. Kwa takwimu 2023 kati ya watoto 92, 85 walipata wastani wa A, 7 akapata wastani wa B. Wa mwaka jana matokeo sikutajiwa ni kwa sababu ya zile changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi wenzangu kwamba shule hii ili kujiendesha kunahitaji mashirikiano yetu sisi sote, kwa maana ile triangle aliyozungumza kakaangu mwenyekiti. Lakini niendelee kuwapa usia wadogo zangu mliomaliza darasa la 7. Nimefarijika kwa namna ambavyo wameimba wimbo wa taifa, wakaja wakaimba wimbo ule wa Afrika Mashariki. Kuna watu hapa, baadhi yetu viongozi walikuwa meza kuu, wameshindwa na wenyewe pia kuimba wimbo ule, si tu wazazi kama MC alivyosema. Na mimi niliposikia unatajwa nikasaka kusubiri nione utaplay pale kwenye DJ ama watauimba live. Wameuimba vizuri sana, hongereni, jipigeni makofi mengi. Lakini wameimba wimbo mzuri wa Kiingereza. Inaonekana hapa watoto wanafundwa na wanafunzika. Imani yangu watafanya vizuri kwenye matokeo yao yajayo. Lakini na sisi ambao tumekuja kuwatembeleeni, niwahakikishie tutaendelea kuwaunga mkono kwenye mahafali hii na zilizobakia katika kipindi chote cha uongozi wetu na utumishi wetu. Mimi kama nilivyotambulishwa na mgombea ubunge wa jimbo hili la Kivule, lakini na uzoefu na kazi ya ubunge. Sikuwahi kuwa mbunge, lakini nimewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha na utawala wa jiji la Dar es Salaam kwa miaka 8 sasa. Kwa hiyo nilipoona hapa ndugu zangu wa halmashauri wamekuja na niliposikia afisa elimu msingi atakuwepo, nilifarijika sana kuona namna gani bwana anashirikiana na serikali katika kuboresha elimu zetu. Kwa mimi nimekuwa kiongozi wa muda mrefu, nimekuwa diwani miaka 10, naibu meya miaka 8, mwenyekiti wa kamati ya fedha ya jiji hili, mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji wa jiji hili la Dar es Salaam. Na kazi za ubunge kubwa ni mbili, napenda kuzizungumza. Ya kwanza, kutunga sheria. Niwahakikishie tutakwenda kusimamia sheria na kuziboresha ambazo zitaendelea kuwapa fursa wawekezaji kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anasema wa sekta binafsi, hasa hizi kwenye elimu, muendelee kuwa na nyinyi na sauti pamoja na sisi. Tunayo ile ilani yetu inatuambia elimu bure, na tumeendelea kuboresha na tumeendelea kujenga mashule ya English medium, mashule ya sekondari tena yenye hadhi ya ghorofa na lifti ndani yake. Lakini wahakikishie na nyinyi wenye sekta binafsi tutaendelea kuwashika mkono kwa pamoja, tuwe kama sehemu ya changamoto ili tuende mbele zaidi. Na mimi ni mtu ambaye napenda sana kuwa na changamoto ili na sisi tuone wapi tulipofika, wapi tuongeze bidii zaidi, tufike mbali zaidi. Na ndio maana leo kakaangu aliponialika Gisela, yeye aligombea ubunge na mimi wa jimbo hili, lakini leo kanialika haraka sana nimekuja. Maana wangekuwa watu wengine wangealikana wangesema hata wewe uligombea na mimi basi na kwenye mahafali yako siji. Lakini kwa kuwa mimi ni mwana maendeleo na ninapenda jinsi ambavyo anapambana kuleta maendeleo ndani ya jimbo letu la Kivule, kwa hakika ni mtu muhimu. Lakini kwa kipindi hiki Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alionelea mimi nitangulie kushika kijiti ili nije kuwatumikia ndugu zangu wa Kivule. Kwa hiyo amesema vitu vingi hapa. Amezungumzia barabara, kazungumzia maji, kazungumzia elimu, kazungumzia afya, na yeye ni kada kweli wa maendeleo. Mimi nitegemea akisimama atasema mambo ya elimu ya hapa, lakini ameona nichokoze na mengine ya kimaendeleo. Mimi niwahakikishie wazazi wangu na wazee wetu, najua wote tunaishi kwenye maeneo haya, tunayo adha na kero kubwa ya barabara. Lakini kama nilivyosema, kazi za ubunge mbili, ya kwanza kutunga sheria, ya pili kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ni mkataba kati ya wananchi na serikali yao iko madarakani. Inachotupasa sisi kufanya ni apatikane jemedari mzuri wa kwenda kuisimamia ilani ile ya Chama cha Mapinduzi, na jemedari huyo ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi vijana wake, mimi Masaburi pamoja na kakaangu Mushi. Mimi niwahakikishie Mmepata majembe ya kufanya kazi. Nimesikia hapa kero ya maji, lakini hapa tunapozungumza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga mtambo mkubwa wa maji kule, tenki la lita milioni 9 liko pale Pugubangulo. Maji safi yanatokea Ruvu chini na Ruvu juu kupitia Pugubangulo na yanakuja, na sasa yamekwisha ingia kwenye kata ya Kitunda yapo, kata ya Kipunguni hapa yapo, na kata ya Mzinga yapo. Lakini najua wazazi wengi na familia nyingi zimeendelea kuchimba visima vifupi na virefu ili kuongeza tija kwenye kujikamua kwenye masuala ya maji. Lakini nimezungumza afya hapa, kasema mkurugenzi wa shule, sisi tuna bahati hapa Kipunguni tumejenga kituo kikubwa cha afya na tunazo zahanati Kipunguni, lakini kituo cha afya kikubwa chenye kuweza kufanya upasuaji hapa hapa Kipunguni chenye thamani ya milioni 578, lakini kwa jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini chini ya usimamizi mzuri wa fedha hizo zilipokuja kwa kakaangu Mushi, angeweza kuzitumia vibaya, lakini yeye na kamati yake ya maendeleo ya kata walizitumia fedha zile vizuri, na tumejenga kituo kikubwa cha kisasa hapa kwetu Kipunguni. Na hapa pia tumepata bahati kwa shule ya sekondari kubwa mpya nzuri ya ghorofa yenye lifti yenye thamani ya shilingi bilioni 2 karibuni nukta mbili. Maana yake leo watu wetu waliomaliza shule hapa ya msingi wanapata fursa ya kwenda kusoma sekondari hapa hapa kwetu Kipunguni. Nani kama Mama Samia?